Barazuli upo, lakini yeye anafurutuada. Yani kwanza anakuwa na confidence ya kufanya kitu chochote, kwamba hata serikali anasema yani anayo mkononi. Anaweza akazalilisha watu pasipo sababu, anaweza akachukua picha za utupu akatupa mitandaoni pasipo kujali chochote, na hata
Ameshawahi kufanya zake za utupu?
ameshawahi sana tu, si mara kwanza, si mara mbili, si mara tatu.
Mama!
Kwa hiyo naweza nikasema kiupande wangu mie, yani nimefurahi, lakini sio sana, kwa sababu ili ingekuwa sana wangemkata ulimi, ningezidi kufurahi sana. Yeah.
Lakini hujui kwamba kukatwa masikio na kadhalika ni kinyume cha sheria?
Kinyume cha sheria, lakini asitegemee kama atapata support.
Kwa hiyo unaona ni sawa kabisa alivyofanya bibi.
Akiupande wetu sawa, kwa sababu tumechoka.
Wewe umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Meyu Haidar Hamis.
Ayo ayo Asfar, mji ameuvamia wala si wakati wake. Ayo ayo Akbar, mwabwana anowania wala si warika yake. Kamtafuta mwanamume mdogo bibi, nioe nioe, kampokonya shoga yake, kamtoa mwenzake tonge ya mdomo. Mbona hakukaa? Mie nitaolewa mwanzo kuliko Babti. Babti kaoa mwanzo, yeye hata habari naye hana. Mie na bwana wa Ulaya, watoto wangu hawasomi hapa, wanaenda kusoma Ulaya. Nashangaa wamejaa ukurutu. Lo, zile pesa za kuwatibia watoto wake ukurutu basi pia hana. Akaona bibi akatumwa akawesha ghala Omani, siyajui. Mambo haya kanihadithia Shadi ya Mkangia, kanihadithia Shadi ya Mkanga nafaa, nilikuwa siyajui bibi, nina mwaka nipo kimya, lakini bibi hasimu yangu nimesahau jamani, nimesahau. Maimartha, Maimartha, popote ulipo, nataka unitafute, nina habari za Meyu. Kama yeye Meyu alivyonikuta mimi akakupa habari zangu, na mimi ninataka nikupe habari za kwake. Maimartha, popote ulipo, usiponitafuta ninakuchamba, manake yangu uliyatafuta. Huyu mwanamke akasema nikatwe mdomo. Sasa mdomo bado haujakatwa, bado unazungumza. Ehe. Sasa kabla ya kukatwa huu mdomo na maneno yangu nataka niyanukuu kwenye huu mdomo alosema ukatwe, haujakatwa. Ehe, na akamwambia babake mganga ukate. Lo, Maimartha, habari hizi zimfikie popote alipo. Nina habari za Meyu kienda kutumwa Omani na kazi hajapata mpaka muda huu. Ujikwai kasafirishwa, pesa hana, shilingi 100 na anadaiwa na Dula Shavi. Dula Shavi muovu lo, ndo nini kumtangaza mwenziwe mwenyewe kataka siri watu wasijue, hata Shamasha asijue. Sasa Shamasha ashajua, na mimi ndo nina mafaili yake sasa. Maimartha, popote ulipo tutafute, tuna habari za Meyu, kinyago cha Mpapure. Mambo geuka. Yaliponikuta akaishikilia maiki, yule hatumpendi, hatumpendi, anadhalilisha watu. Yeye hajadhalilisha watu, alimchukua mume wa mtu akafanya naye video akaisambaza dunia nzima kusudi mume na mke waachane. Mungu akamwambia utachoa wewe, upo ndoa iko pale pale, watu wanadunta wanaendelea na ndoa zao, yeye ndoa ana anafika kuhangaika tu, hakuna anamtaka. Nani anataka uozo? Nani anataka uozo? Moja haikai, mbili haisimami, na aendi huko. Watu wa bandarini wote washamaliza huyo Meyu, watu wote bandari nzima hakuna alokuwa hajamdokoa, hakuna. Na kama yupo anyoshe kidole, bandari nzima ninasema mie. Watu wote kaona, watu wa bandari kashawala, watu wa sokoni kashawala, mote kashaonjwa onjwa, sasa hawamuoi. Akaenda kumtafuta mwanamume wa Nahija, akasema huyu ndo atakayenioa. Akayafanya bibi mambo chini juu, mpaka kwa waganga watu wamefika waolewe. Maimartha, ujumbe ni wa kwako. Huyu mnamkumbuka Meyu alikupa habari zangu, anasema mimi nakashifisha watu, sasa hivi anakashifika yeye. Dunia duara, dunia mambo geuka. Zamu yangu ishapita, sasa zamu ya kwake. Tunaomba Maimartha uje na waandishi wa habari hapa, tuna habari za Meyu. Yuko Omani bibi na kazi hajapata, na kasafirishwa kwa pesa za watu na hajalipa mpaka sasa hivi. Yuko ofisini, kaekwa ofisini, analala ofisini, akiamka ofisini. Mabosi wakija matajiri hawamtaki. Kwa hiyo kazi mpaka mdau hajapati, ninapokuambia hajapati ya kazi ya kimchini mchini, hajapata hata ile kazi ya kuchunga mbuzi hajapata, anahangaika na dunia.